Karibu Tuzo Online.
Mechi ilivyoanza mwanzoni haikuwa na pressure. Before hapo mechi ilikuwa na pressure kwa sababu tunafahamu tunacheza na mpinzani katili kiasi gani anapokuwa katika ardhi ya nyumbani kwao Angola. Kwa hiyo kabla mechi pressure ikawa kubwa, lakini baada ya mechi pressure ikamalizika kwa sababu tulionekana kuwa bora sana dhidi ya mpinzani wetu. Dakika kama 19 20 za mwanzo hivi tulikuwa tunapumulia nyumbani kwake tu. Mashambulizi mengi yalikuwa yanaelekea kwake. Tukawa tunawachezea nusu uwanja na uwanja umeinama. Tukawa tumeweza kuwamiliki na kuwa contain kwa kiasi kikubwa sana. Muda wowote tukasema hapa goli linaingia na pressure ikawa imeondoka kabisa kwa upande wetu. Lakini ghafla pressure ikarejea baada ya wao kupata bao la kuongoza kipindi cha kwanza. Hapo sasa ndio pressure ikawa kubwa. Tukaanza maombi, lakini hatimaye vijana wetu wakatulia, wakasawazisha na mnyama akafanikiwa kuondoka na sare. Kwanza ameshaomba msamaha yeye mwenyewe kama mchezaji, na binadamu anapoomba msamaha maana yake amefika mwisho kwenye kesi husika ama kwenye tukio ama jambo husika. Yaani hakunaga mjadala mwingine tena baada ya mtu kuomba msamaha. Mtu akiomba msamaha maana yake ametambua kosa lake na ameshaomba msamaha. Maana yake ni kwamba anaondoa room ya kuendelea kujadili tena hilo jambo. Che Malone amekosea na yeye mwenyewe amegundua kama amekosea na ameomba msamaha kwa kukosea kwake. Na sisi kama Simba Sports Club, kuanzia wachezaji wenzie, viongozi pamoja na mashabiki, hatuna budi kumsamehe kwa sababu yeye mwenyewe mkosaji ameshatambua kama amekosa, na hivyo hatuna budi kumsamehe. Ni kweli amefanya kosa, ni kosa ambalo limegharimu timu na sio kosa lake la kwanza, lakini hatuna budi tena ya kumsamehe kwa maslahi mapana yake yeye mwenyewe na Simba Sports Club. Tunalazimika kumsamehe kwa sababu ukweli ni kwamba bado tunamhitaji. Ukiangalia kwenye dakika 90 Che Malone anafanya mengi mazuri na anafanya kosa moja ambalo linatugharimu. Kwa mantiki hiyo basi ni jukumu letu sisi kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, kusimama naye bega kwa bega ili lile kosa moja analolifanya aweze kuliondoa na aweze kuwa bora kwa dakika zote 90. Na mimi niseme kitu kimoja kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa hatuna budi kusimama na Che Malone, kuendelea kumkumbusha kupunguza aina hiyo ya makosa, kwa sababu kuna siku unaweza ukatengeneza kosa kama hilo ukawekwa moja, alafu ndo shughuli ikawa inna lillahi, ukawa umeondoka mashindanoni ama umepoteza huo mchezo. Kwa ni jukumu letu sisi kama mashabiki kumkumbusha Che Malone kuongeza umakini hasa anapokuwa katika eneo la mwisho. Mimi naamini na kila mwana Simba anafahamu hilo. Che Malone ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora sana, na kila mchezaji ana nafasi ya kufanya makosa uwanjani. Jukumu letu ni kumkumbusha yeye pamoja na benchi la ufundi kuendelea kumkumbusha ili awetimize majukumu yake akiwa na ukamilifu wa hali ya juu. Bado tunahitaji huduma ya Che Malone, tunamhitaji Jumapili tarehe 19, tunamhitaji kwenye mechi nyingine za robo finali, nusu finali, tunamhitaji kwenye vita ya ligi kuu ya NBC. Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena. Kwa hiyo ni muhimu tukasimama naye. Wakati huo sasa viongozi tukiendelea kufanya tathmini juu ya makosa yake ili tuje tufanye maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho anakifanya.
Kwenye nyie majianti wawili ambao mnawakilisha Tanzania, nyie peke yenu mpaka hivi sasa ndio ambao mmefuzu kwenda hatua ya robo finali. Mnautazamaje mchezo hapa Benjamin Mkapa ilhali tayari mmekwisha tinga miguu yote miwili mbele?
Kwanza ni vema tukawatangazia Watanzania ya kwamba Simba amefuzu kwenda hatua ya robo finali.
Wajue tena.
Kuna wengine bado wana mashaka mashaka, wanauliza sasa inakuwaje kama mechi ya mwisho Simba akapoteza alafu Bravos akamfunga Sfaxien, itakuwaje? Wote watakuwa wamefikisha alama 10. Bravos hata ashinde magoli 80,000 haendi popote. Mnyama hata Tukipoteza mechi ya mwisho kwa magoli 200,000, mnyama anakwenda robo finali. Kwa it's very important kila mtu akafahamu ya kwamba tayari mnyama yuko robo finali hivi sasa, na sisi tayari tumekwenda robo. Sisi mechi yetu baada ya kupata sare dhidi ya Bravos hatujafufua matumaini. Sisi tumefuzu robo finali straight. Kuna ambao wamefufua matumaini. Sisi tumefuzu robo fainali moja kwa moja baada ya kupata ile sare. Kwa sisi tumeshamaliza kazi, lakini in a real sense kazi bado wanasimba hatujamaliza, na hili ningependa kulizungumza kwa kinywa kipana sana. Kazi wanasimba bado hatujamaliza. Tuna mchezo tarehe 19. Kwa nini bado hatujamaliza? Kwa sababu kwanza hatuwezi kukubali kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hata kama tumefuzu, lakini hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima ukweni. Ni muhimu twende tukapate ushindi tarehe 19. Lakini ukiangalia kati ya kundi letu timu zote tumezifunga kasoro timu moja tu ambayo ni Constantine. Bravos tumemfunga, Sfaxien tumemfunga, Constantine peke yake ndiyo bado hajafungwa na Simba Sports Club. Na sisi tungependa kuona kila timu yenye kundi letu inafungwa na Simba Sports Club. Tunamfunga wapi Constantine? Tunamfunga Jumapili ya tarehe 19. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo tunasema kazi hatujaimaliza, tunahitaji kuongoza hili kundi, kundi A la michuano ya CAF, la michuano ya kombe la shirikisho. Tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu moja kuu ya kimsingi. Sisi ni timu kubwa sana. Sisi ni timu bora kuliko timu zote ambazo zipo kwenye kundi letu. Constantine hatufikii kwa ubora, Sfaxien ndo tumemwacha mbali vibaya vibaya, Bravos ndo hatugusi hata kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili kuonesha ukubwa wetu. Lakini kingine cha msingi sana, and this is very important, kila mwanasimba akaelewa, ni kwamba tunahitaji kuongoza kundi ili kwenye kupanga draw ya kwenda hatua ya robo finali tupangiwe mpinzani ambaye tutaanzia nyumbani kwake. Kanuni ziko very clear. Mshindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo finali, anaanzia ugenini, anamalizia nyumbani kwake. Kwa kama tutamaliza wa kwanza kwenye kundi letu, kwenye robo finali tutakayepangiwa naye tutaanzia nyumbani kwake, tutamalizia Benjamin Mkapa. Kwa hesabu hiyo mnyama namuona anakwenda zake nusu finali, kwa sababu tunaanzia ugenini, tunashikilia bomba Benjamin Mkapa, tunakuja kumwangamiza mtu. Kwa hiyo ni muhimu mno mnyama akamaliza wa kwanza kwenye hatua ya makundi, ili tunapokwenda kwenye robo finali tuanzie ugenini, tunakuja tunamalizia nyumbani, mnyama anakwenda nusu finali kiulaini kabisa. Kwa hiyo mwana Simba, hii ndio mechi ambayo hautakiwi kuja uwanjani siku hiyo, hautakiwi kukosa kuja uwanjani siku hiyo. Mechi ya kwanza na Walibya uliikosa, wakasema bana, mimi naogopa pressure, wa Libya siwaamini, wanaweza wakatuharibia shughuli, wana mabululu watatufunga. Ukakaa nyumbani. Mechi ya kwanza ya hatua ya makundi dhidi ya Bravos, ukasema wa Bravos wana hatari, wamemtoa Costi, mimi siende uwanjani. Mechi ya pili na Sfaxien, ukasema Sfaxien huyu ana hatari, huyu Sfaxien huyu kashafungwa mechi mbili, huyu anakuja kuamkia Benjamin Mkapa, mimi nina pressure, siende uwanjani. Mechi ya tatu na Constantine, huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja Benjamin Mkapa. Kuna wale wanasema siwezi kwenda uwanjani mimi na pressure. Hii mechi haina pressure hata moja. Yaani tutaingia uwanjani tunacheka, tutaondoka tunacheka, kwa sababu tunaingia uwanjani tukiwa robo finali, tunatoka uwanjani tukiwa robo finali. Kwa hiyo hatuna stress wala mawazo hata kidogo tunapoelekea katika mchezo huu, lakini tunataka ushindi ili kuweka heshima nyumbani na kuongoza kundi. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ulitutegea, haukuja mechi zote, Mechi hii dhidi ya Constantine, faja uje Benjamin Mkapa, uje ufurahie, uje uione Simba yako inaongoza kundi. Na safari hii kama kawaida tutafanya hamasa, na nitafanya hamasa ya tawi kwa tawi, na kila tawi nitakalopita nataka nikute wameandika kibao ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa, nauli kiasi kadhaa, kuondoka muda fulani, kurudi muda fulani. Kila tawi ambalo nitapita nikute kuna hilo tangazo. Yaani haiwezekani tawi la Simba liko Dar es Salaam halafu hamfanyi mchakato wowote wa kwenda uwanjani siku ya Jumapili. Kwa hiyo nitaingia tawi moja baada ya jingine kwenda kuwahamasisha, na kama tawi kwa makusudi hawafanyi movement yoyote ya kwenda uwanjani siku hiyo, nitakutana na mwenyekiti na katibu, makamu mwenyekiti, watuambie wana shida gani wao ya kuwafanya wasije uwanjani siku ya Jumapili. Jumapili, ndugu zanguni, ni siku ya starehe sisi kwetu wana Simba. Sisi tunakwenda kwenye hii mechi tukiwa wala hatuna pressure hata moja, tukiwa wala hatuna wasiwasi hata kidogo. Tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kustarehe na Simba yetu. Vijana wetu wamefanya kazi kubwa sana, wameipambania Simba, tumefanikiwa kufuzu tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuna wengine mpaka hii leo bado hawafahamu hatima yao, bado wanashikilia roho, lakini kwa upande wa Simba, pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini vijana wetu wametimiza wajibu wao. Kilichobaki na sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu kwenda kuwaunga mkono siku hiyo. Tunataka Benjamin Mkapa 60,000 ijae pale, wana Simba twende tukaongoze kundi.
Kwani kuna yenye pressure?
Wapo
Sababu zao zimenyoka sana.
Mimi niwatisha, sio wajitishe wenyewe bwana na timu yao ya maveterani.
Timu ya nini?
Maveterani.
Timu yao inawatisha wenyewe.
Wewe wenyewe timu yao inawatisha.
Ya maveterani.
Maveterani walikunywa bia za 800,000.